Haya, tumerudi tena. Hii hapa ni ChillnaSky. Mgeni wangu ni Fatma aka Fetty Sley. Tumezungumza mengi, tumerudi nyuma na nikasema kwamba tukirejea nataka tuzungumze story ya Zanzibar.
Mm.
So nafahamu kidogo story ya Zanzibar ilikuwaje, kwa sababu miaka kama mitatu minne iliyopita tuliongea history kuhusiana na wewe kufanya kazi kwanza Radio Coconut FM, lakini pia hoteli za Zanzibar.
Mm. Mm. Radio Coconut. Mm.
Okay, so kipi kilianza?
Coconut.
Aha, ilikuwaje ukapata kazi ile?
Yeah, Coconut. Mimi nilikuwa nafahamiana na, sio nilikuwa, bado nafahamiana na mtu mmoja anaitwa Armstrong Daddy. Nafikiri utakuwa unamfahamu.
Ndo nani?
Armstrong ni mtangazaji wa miaka mingi sana.
Oh.
Sasa hivi yuko Azam.
Okay.
Ya, mara nyingi anafanyaga voice over.
Aha.
Kuna msauti fulani mzito hivi. Na hata hizi filamu hizi za wa Thailand sijui hizi nyingi sana anafanya, wanaita nini, dubbing, sijui dubbing, ya, anafanya.
Oh. Yes. Yeah.
So yule alikuwa anatangaza, kwanza alikuwa anatangaza Clouds FM, akapelekwa Coconut. Sasa kipindi kile nilikuwa nimemaliza shule, nilikuwa tu nyumbani. Akaja akaniambia kule watafuta watu wanaotaka kutangaza. Nikamwambia lakini mimi sijasomea. Akaniambia sawa, hujasomea lakini muonekano na hata maongezi yako, yani unaweza ukaelekezwa ukatulia, sio mtu wa, unaweza ukatulia ukafanya kazi. Nikamwambia sawa. Na kipindi hicho mzee wangu ndo alikuwa ameanza kuumwa 2007.
Okay. Ah.
Nikasema, nikamwambia mamangu, mimi mzee wangu alikuwa hataki niende kokote, hata kama mna shida wote mkae huko, yani hawaone kifamilia, yani alikuwa mtu wa familia na yeye alikuwa anapenda, yeye ndio baba, yeye ndio provide, alikuwa anapenda hivyo.
Okay.
Sasa kipindi ameanza kuumwa nikaona sio sawa, sio sawa, na ni bora nitafute kitu chochote, hata kama naleta nyumbani kidogo, lakini kisikosekane kabisa, inakuwa sio vizuri. So nikamwambia mamangu, akasema sawa. Nikapewa option Zanzibar, Arusha, ni Arusha sijui ni Moshi, Mbeya, si kitu kama hiyo. Kulikuwa kuna radio tofauti tofauti.
Hiyo ni parts ya clouds, ndio?
Kulikuwa kuna Clouds, afu kulikuwa kuna radio gani sijui Mbeya nyingine.
Ah, yeye alikuwa na uwezo wa kuconnect sehemu yoyote hizo.
Ehe, sana sana lakini Clouds.
Okay. Aha.
Na Mbeya sijui Iringa. Sasa nikaona mzee anaumwa huko kwingine ni mbali sana. Na in case of anything hapa mpaka uje upande basi masaa mangapi inakuwa ni shida. So nikasema kwa nini nisikubali hapa Zanzibar, kwa sababu ni 2 hours tu, speedboat umefika. Nikasema ngoja niende Zanzibar. So hiyo ndio jinsi nilivyoenda Zanzibar.
Aha.
So nikaenda 2007. Nikaenda nikakutanishwa na wakuu wa kazi pale. Kwanza nilienda Clouds huku. Nakumbuka nilienda Clouds huku nikapewa training huku. Alafu nikapelekwa kule. So tukafanya kazi. Nilifanya 2007, 2008 mwanzoni nikaacha.
Okay.
Kwa sababu mzee alifariki, alafu
Ikakuvuruga sana ya.
ilivuruga sana kichwa. Sana, yani ilinivuruga sana kichwa.
Okay, pole.
Yeah, so asante. Haikuwa rahisi kwa sababu sawa nilikuwa naenda kazini lakini kichwa kisipokuwa sawa sawa hata concentration inakuwa na, so nikaacha kwanza.
Oh, okay.
Na nikaacha baadaye kuna rafiki yake na kakaangu Hadmad walikuwa wana huyo rafiki, dada wa rafiki yake na kakaangu alikuwa ameolewa.
Aha.
Ehe, na raia wa Kijerumani. Baba yake ni mkwe wa huyo dada alikuwa na hoteli Zanzibar vijijini, south kule kusini mwa Zanzibar.
Kule wanakoita Nungwi au?
Jambiani, hapana.
Ah, Jambiani.
Nungwi ni north.
Oh.
Ehe.
Okay.
Ehe. Jambiani ni kusini. Ehe.
Lakini bichi ni zile zile kama hivyo.
Bichi ni zile zina tofauti.
Aha.
Nungwi, ukifika Nungwi sio kama hauko Tanzania. Nungwi ni tofauti.
Ah?
Ah, usinikumbushe.
Kule ni habari nyingine.
Hatari. Yaani unaweza ukasimama ukasema hapa niko wapi?
Kweli?
Ya. Bichi ya kwa mfano kama Jambiani ina baadhi tu ya sehemu ambayo ni bichi nzuri na mchanga, lakini sehemu nyingi sana inakuwa na yale Mawe mawe sana.
Yeah.
Nungwi ni mwanzo mwisho.
Eh?
Alafu maji clear, unaona samaki yani.
Wow.
Nungwi ni kitu kingine. Yeah. So mimi nenda for holidays ni sehemu perfect kabisa.
Itabidi niende kia Mungu. Yeah. Yeah. Mm.
So nikaenda kule, walinipatia kazi, lakini sasa mimi kama mimi huwa sipendi kufanya kitu bila kuwa na uhakika wa kitu ninachokifanya.
Mhm.
Nikaambia sawa, nilianza kama trainee, sawa napata training na nini, lakini nilihitaji mafunzo zaidi.
Mm.
Kulikuwa kuna chuo cha Wakanada kule ambacho kilikuwa kinatoa mafunzo kwa watu ambao hawakuwa na uwezo. Kwa kuwa kule ni vijijini, kwa hiyo kilikuwa ni kijijini, kijiji kabisa.
Mm.
Kwa hiyo watu wengi ambao walikuwa wanasoma pale ni wa kijijini. Sometimes kulikuwa kuna unakutana na wazee, mtu ni mzee kabisa lakini anataka na yeye asome.
Ah, mambo ya hoteli.
Yeah. Kuna mzee mmoja alikuwa sio anaitwa nani, sijui kama yupo.
Oh.
Mzee sana, yani mzee kabisa. Na alikuwa anasoma, anafanya vizuri, sijui mwenyewe alikuwa anafikiria nini, sijui ya.
Ah. Ana plan gani? Yeah.
So nikasoma pale miaka 2.
Wow.
Chuo kwa kinaitwa JTTI, Jambiani Training Tourism Institute.
Mhm.
Nikasoma certificate na diploma.
Mm.
Yeah, so miaka 2, si kama huku, naona huku wana mambo ya tourism wanafanya miezi 9, na ndani ya miezi 9 unaweza ukasomea tu vitu viwili labda. Mambo ya department mbili labda tofauti.
Okay.
Kule tumesoma katika hiyo miaka 2 unasoma kila kitu. Kwa mimi nafanya kazi sehemu yoyote.
Mm.
Reception, kama sijui housekeeping, cooking, mimi kote.
Kote unapiga.
Yani kule ndio walikuwa wanafundisha hivyo.
Yeah. Okay.
Elimu wanayo sio kama nasema kwa ubaya, lakini elimu yao wale walikuwa wanaitoa, wanakuambia kwa system ya Afrika, kwa maisha jinsi yalivyo, hutakiwi kusomea kitu kimoja.
Mm. Mm.
Na mimi niliwaelewa sana.
Okay.
Walisema kwamba, yani mkuu wa chuo alikuwa anasema kwa system ya Afrika ilivyo, unaweza usomee kitu fulani na usikifanyie kazi kile kitu. Sio kwa kutaka, lakini maisha yani anaweza akawa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni bora mtoto ama mtu anayetaka kupata elimu asomee vitu viwili au vitatu. In case hiki kimeshindikana, anaenda kwenye plan B ama plan C.
Mm.
Kwa hiyo sisi tulisomeshwa vitu vingi sana. Na ni kitu ambacho nashukuru kwa sababu mimi imenisaidia sana.
Okay. Oh.
Mimi nafanya vitu vingi sana.
Yaani sasa hivi unaona kabisa faida.
Yaani sio tu sasa hivi, hata kabla nafanya vitu vingi sana.
Mm. Oh yeah.
Nikilala njaa sipati kikubwa, lakini nikilala njaa hiyo ni maandiko ya Mungu kwamba siku hii Fatma haujatakiwa upate riziki.
Mm. Mm.
Lakini sio kwa kulala njaa kwa sababu nimeshindwa kufanya kitu.
Okay.
Hapana. Na so nikasoma pale miaka 2, nikabahatika kupata mchumba, alikuwa ni raia wa Kijerumani pia.
Mm. Okay.
Na so baada ile miaka 2 tulikuwa kwenye uchumba, mwaka wa 3 akanioa.
Mm.
Nilikaa naye miaka 5.
Okay.
Yeah. So mwaka wa 3 tukasafiri, tukawa tunaishi huko
Ujerumani. Yeah.
Jerumani, tukawa tunaenda sehemu tofauti tofauti hivyo kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya nini. Na tukawa tumerudi huku, tukafungua makampuni, mambo ni mengi.
Oh.
Yeah. Mambo ni mengi sana. Story ni ndefu sana na inahitaji siku nyingine, na nafikiri siku nyingine haiishi.
Yeah. Inahitaji siku nyingine hiyo. Tuiongelee hiyo tu.
Story ni ndefu sana. So yeah, maisha yalikuwa hivyo.
Oh, yeah. Okay. So maana yake ni kwamba hamko naye sasa hivi, mliachana.
Na hapana, tuliachana Tuliachana mwaka 2015.
Mm. Okay. Breakup ilikuwaje? Ilikuwa athiri kiasi gani?
Iliniathiri sana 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 kwa sababu hata kimaisha nilikuwa, unajua unapokuwa kimaisha kikawaida, unapokuwa kwenye mahusiano ambayo hujaingia kimchezo mchezo, mimi naweza nikasema hivyo.
Mm. Yeah. Mm.
Unapokuwa umeingia Kiuhakika zaidi, full ya kila kitu, mawigi, nguo, unakuwa umefocus pale.
Full, miguu yote miwili.
Na hata mwenzio akianzisha kitu, mkawa mnafanya biashara, kazi, unakuwa uko full, wanasema full commitment, umejicommit kila kitu.
Yeah.
So nilitia nguvu nyingi sana kwa sababu ya maisha yetu sisi wawili. Mwenzangu hakuwa raia, sawa. Unapokuwa sio raia ukaoana na raia, ni vitu vingi sana unakuwa unapata kisheria. Ya. Vitu vingi unakuwa unasamehewa kisheria.
Okay.
Ya, so tulifanya vitu vingi sana. Tukafungua kampuni, kwa kuna hoteli kubwa, si ndogo.
Kule kule Zanzibar. Oh.
Siwezi kusema hapa kwa sababu sikai na vitu kwenye roho, sikai na chuki, sikai ya miaka imepita, alafu unatakiwa ku move on.
Oh. Oh. Yeah.
Yeah?
Absolutely.
Kwa sababu uki move on na wewe pia unakuwa mwepesi, yeah.
Unapona.
So tulikuwa pia tuna kampuni ya tour ambayo nilikuwa naendesha mimi. Yeah, so vitu vingi niliacha kwa sababu kwa kuamua mwenyewe.
Kwa kuamua mwenyewe. Hukutaka kupambana kwamba upate chako.
Nilijaribu kupambana ila nilikuwa mdogo sana.
Oh.
Japokuwa sasa mimi niliolewa nilikuwa na miaka 20 tu.
Okay.
Mtoto wa mjini miaka 20 anapambana anavyojua. Mimi sikuwa mtu wa mjini hivyo kuchangamka, kujichanganya na nini na nini.
Sure.
Mtu mwingine anaweza, watu wengi waliniambia umezubaa si nini, lakini mimi siwezi kusema kwamba nilizubaa, kwa sababu kuzubaa kwa mtu au vipi inategemea na malezi aliyokulia kwao. Ukiniambia mimi nimezubaa inamaanisha natukania mzazi wangu kwa sababu ya malezi ambayo amenipa.
Yeah.
Umeelewa eh? So nilijaribu kupambana na nini na nini, lakini katika kipindi kile sikuwa najua vitu vingi kisheria, sijui msaada kisheria, sijui nini nini.
Okay.
Jikuta naenda sehemu ambazo unakuta labda wanaita nini, kuna fee fulani kwa ajili ya kuonana labda na mwenye sheria kila siku.
Oh yeah.
By that time sikuwa na kazi. Mwisho nikaona mbona najisumbua sana, this is too much.
So this is too much. Yeah.
Hata ukilipwa pesa hutodumu nazo hizo pesa. Kwa nini sitafute vitu vya kwangu? Alafu ukikazania chuki sana unajiumiza sana. So kwa kipindi kile niliachana na yale mambo.
I see. Wow.
Kipindi kile kwa kuna chuki kubwa sana baina ya mimi na mwenzangu.
Oh, okay.
Hatuongei, hatufanyi, kwa sababu kilipita kitu hatukuelewa. Mimi sielewi wala yeye haelewi kilichotokea. So kaamua kuacha. Yeah.
Okay.
Tukakaa kama miaka miwili tukaanza kuongea tena. Yeah. Maongezi mpaka leo tunaongea kawaida. Japo mimi nime move on, mimi nilianza ku move on na yeye ame move on. So
Bado yuko Zanzibar lakini.
anakuwa Zanzibar, ana Ujerumani, Zanzibar, Ujerumani haya.
Mjerumani. Okay. Okay.
So maisha yanaendelea hivyo.
Okay.
Yeah. Hakuna chuki, hakuna nini. Kama nikienda Zanzibar sometimes tunaonana hivyo.
Ah.
Yeah.
Hamkubahatika kupata familia pamoja?
Hapana.
Okay.
Hapana.
Mliamua.
Hiyo ni story, hapana.
Okay.
Hatukuamua, lakini hiyo ni story nyingine tena.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni story nyingine tena ambayo siipendagi hata kuzungumza. Yeah.
Oh, okay.
So mambo ni mengi, yani nimepitia vitu vingi, maisha hayo, maisha ya muziki, maisha sometimes niliamua niache kila kitu, niondoke, lakini sasa hata ukiondoka inakuwaje?
Oh.
By that time mzee alikuwa amefariki. Mzee alivyofariki pia ilikuwa ni mambo mengine, unabaki na mama tena. Ambaye mama kwa kipindi kile ilikuwa asilimia ngapi ngapi unamsaidia mambo yake. Umetoka kule huna kazi, huna chochote, mama anaweza akakupigia simu labda na shida hii na hii, alafu huna.
Inauma sana.
Kulikuwa kuna kipindi, kuna miaka miwili sikuwa sawa.
Oh, okay.
Alafu hakuna mtu aliyokuwa anajua wa nje kama siko sawa.
Kwa sababu ulikuwa nao moyoni.
Kwa hiyo iliniumiza, na mpaka sasa hivi kuna vitu bado vinaniumiza sana.
Yeah.
Siwezi kuficha.
Sure.
Mimi ni binadamu, na binadamu yoyote, hata mtu akwambia, ukimuuliza akwambia niko poa tu.
Yeah.
Si sawa kutangaza matatizo yako kiubinadamu, kwa sababu kila mtu na jinsi anavyokuwa.
Kweli.
Mwingine anafurahi matatizo ukipata, mwingine, lakini kuna watu wengi wanauliza umepotea kimziki vipi nini? Niambia maisha tu.
Naishia hapo. Lakini nimepitia vitu vingi sana.
Kabisa, yani I can imagine.
Vingi sana, yani kiukweli sijisifii, lakini niko strong sana.
I can imagine.
Kwa sababu kwa maisha niliyokuwa nayo kipindi kile, kwa vitu nilivyokuwa navyo, alafu kuvipoteza ghafla, alafu kukubaliana na maisha, kurudi tena kuanzia chini.
Ah, I see. Back to the drawing board.
Yeah, kwa sababu mimi nilirudi huku, nilirudi na mabegi yangu tu. Nilirudi na mabegi. Nakumbuka mwaka niliorudi nilianza kuapply kazi. Huku nimekaa Zanzibar miaka 10.
Miaka 10?
Yeah. 10.
Wow.
Kiasi cha kwamba nilirudi huku baada ya kuachana kule. Huku tena sawa watu wakawa wananijua jua, lakini si sana. Mimi kwa the way ninavyojulikana Zanzibar, nikiwa nahitaji kazi, hata sasa hivi nikirudi, kwa sababu wanajua utendaji wake kazi nini, sasa hivi napata kazi mapema sana kwa sababu ya connections na nini na nini.
Yeah. Yeah.
Huku kipindi nimerudi, sasa hivi nafahamika kwa sababu nimekaa hii miaka 3, kwa sababu nimerudi nilikuwa nili apply kazi mwaka mzima sipati.
Yeah, lakini ulikuwa mgeni kabisa. Hupati hizi kazi za hoteli au?
Hoteli nyingine, kwa sababu mimi nimesoma vitu vingi, sikupata hata ya kuuza duka kawaida kabisa, hata ya ndani sikupata.
Oh, okay. I say.
Kulikuwa kuna kipindi hata ya ndani
Kweli? Ulifikia stage unataka kufanya hata ndani tu.
yeah, kwa sababu mimi siwezi yani kukaa. Mimi namfikiriaga sana mama yangu sana sana, kwa sababu sawa mama ni mama, kila mtu anasema mama mama, lakini kila mtu na the way alivyo na mama yake.
Okay. Yeah.
Mimi mamangu amenisaidia vitu vingi na bado ananisaidia. Sasa hivi mamangu anaumwa sana sana, namuombea hivyo hivyo, tunatibiana na nini na nini, japokuwa sasa hivi bado yani siko vile vizuri kama zamani, lakini ndio maisha.
Oh, pole sana. Yeah.
So baada ya kipindi kile niliapply kwa mwaka mzima, nikasema kwa nini nisitafute tu kitu chochote nifanye kwa ajili ya kusimama tena mwenyewe, kuliko sijui kuhangaika na wanasheria sijui nini, unatakiwa ulipe sijui fee sijui ya kufanya nini.
Yeah.
Alafu mwanasheria ananiambia sasa wenzio wale wana pesa, ukianzisha kesi wakishinda unawalipa.
Yeah.
Sasa niliposikia hiyo nikasema nikahofia, kwa sababu huna kitu, unadai haki yako na ninamjua vizuri mambo yake, tabia zake, alafu unaanzisha kesi kwa mabavu na hasira zote, alafu akikushinda unamlipa, umempotezea muda, unatoa wapi hiyo hela?
Kaogopa. Na unamjua huyo ex wako. Yeah. Okay. Umlipe. Yeah. I say.
So nikaamua tu niachane nayo.
I say.
Nikaamua tu niachane nayo niendelee na maisha mengine. Lakini nashukuru Mungu, yani kidogo kidogo mambo yanakaa sawa.
Oh.
Alafu hata ile chuki ambayo ilitokea bila sababu pia haiko tena.
Okay.
Ya mawasiliano yapo, japokuwa hakuna tena ile, kwa sababu muda mwingi ushapita, ya kila mtu ana maisha yake.
Oh yeah.
So ndio hivyo. 2016 nilitoka, kwa sababu baada ya kutoka kule tena sikurudi huku. Nikasema kwa sababu nina vyeti, wacha tu nitafute kazi kule kule Zanzibar. Nikatafuta tafuta nikakosa. Siku ya mwisho ambayo nilikuwa nasema nirudi da, nishakata ticket, nikapigiwa simu, nikaulizwa endo fulani, nikasema nikata ticket boti ya saa 10, nipigiwa simu saa 6:30. Nikapigiwa nikaambiwa kuna hoteli moja ilikuwa inaitwa Mashariki Palace. Nikaambiwa kuna hoteli fulani kwa Stone Town. Wakanielekeza, wewe si ulifanya apply, kwa sababu nilikuwa nimekumbuka nilikuwa naandika barua napeleka na hivyo. Baadaye nikaja kuambiwa kwamba hiyo kuna mtu alinishtua, nilipeleka hoteli fulani, sitaki kusema, sidhani kama ni vizuri.
Okay.
Nikaambiwa kazi ni ngumu sana kupata. Hizo unakuwa unaleta makaratasi unaacha reception, unakuta kuna watu pale wana miaka 10, miaka mingapi.
Ule ufanisi tena unakuwa unapotea, umepungua. Kwa hiyo watu wapya wanakuwa wanajua vitu vingi vipya ambavyo mabosi wanakuwa wanavitaka.
Yeah.
So unakuta wakati mwingine watu wanasimamishwa kazi, watu watano, watu 10 kwenye makampuni. Sasa wafanyakazi wanakuwa wanapatana. Zile karatasi zinazokuwa zinaleta hazifiki ofisi kuu.
Yawekwa kwenye kapuni.
Wanaziweka Bosi hawezi sijui lakini fika akauliza hakuna.
Hazifiki.
Hawezi akaingia sijui ukatafuta. So nikawa nafanya online.
Email nini?
Yeah. Nikawa nafanya online.
Ukaamua kubadilisha strategy, ukawa unatuma email.
Yeah. Yeah, so nikabadilisha nikawa natuma email. Hiyo nikafanikiwa. Nilikuwa napigiwa simu na fanya interview nyingi lakini nikawa siitwi.
Oh.
So hiyo ya mwisho, siku ya mwisho nikasema Mungu, la, inavyoonekana kwamba natakiwa tu nirudi kwetu.
Oh, yeah.
Hiyo ni Zanzibar.
Okay.
Nikapigiwa simu, baada ya kupigiwa simu nikajitambulisha, kweli mimi ndo fulani, unatakiwa uje sehemu fulani fulani, wakanielekeza. Nikaenda. Kuenda kanifanyia interview, ilikuwa wenyewe wa Italiano. Wakanifanyia interview, kumaliza pale wakaniambia basi umepita. Saa 6. Nikamwambia nimepita, sawa nimepita, lakini mimi naondoka leo nina tiketi hapa. Akaniambia hapana, huwezi kuondoka. Yaani tumefanyia interview watu 7 leo. Lakini wewe umepita, uko vizuri. Nikamwambia sasa mimi yani huku sina hata sehemu ya yaani nimesharudisha kila kitu na leo natakiwa. Akaniambia kwani hiyo tiketi shilingi ngapi? Nikaambia, akaniambia tutakulipa mara mbili yake. Nikamwambia sawa, lakini mimi natakiwa niondoke, sasa itakuwaje? Waliishia kunilipia mara tatu ya ile ticket.
Okay.
Achana nayo. Nikamwambia basi sawa. Basi tukaongea makubaliano kila kitu, sikuondoka tena. Pale pale wakanipa sehemu ya kukaa, makubaliano kila kitu, nikafanya kazi. Nikafanya kazi kwa mwaka mzima. Nimefanya kazi vizuri, sehemu ilikuwa ni nzuri sana, nzuri, malipo mazuri, sehemu ni nzuri, hoteli nzuri.
Yeah.
Mnafanya kazi unajisikia uko comfortable. Mwaka unaofuata akaja mfalme wa Morocco. Akaja mara ya kwanza ndani ya huo mwaka akawa anakuja. Sijui nafikiri utakuwa unamfahamu.
Nakumbuka alikuwa alivyokuja na msafara wake.
Alikuwa ni mfalme fulani ambaye siku anaamua tu navaa pensi yake na singlet anaingia mtaani mwenyewe.
Wow. Ah.
Mimi kwa kweli nilikuwa reception, nakumbuka nishaimuona mara nyingi, lakini najua tu ni mgeni wa kawaida.
Kumbe mfalme wa Morocco.
Lakini alikuwa hafiki juu sana kwa sababu sisi tulikuwa tuna rooftop restaurant.
Okay.
Restaurant ya juu kabisa. Kwa alikuwa anakuja pale chini, ilikuwa ni sehemu nzuri tu kubwa na kuna garden upande wa kushoto, anaangalia angalia. Sasa mimi nikawa nawaza kwa nini anatizama? Yuko charming sana, mnapiga story na nini na nini. Sasa siku ya mwisho kuja, kaja sasa ndo amevaa yale manini, amekuja na watu. Ilikuwa mchana ndo nimeingia shift. Kaja na watu wanamulika na tochi. Kasema jamani, kwani vipi? Huyu si ni yule kaka anayekujaga? Kaja, kumbe alifikia kuna hoteli nyingine Hyatt, kuna Hyatt wamefungua Zanzibar.
Okay.
Kumbe alishaonana na hao manager, bosi mkuu pia alikuwepo, ni raia pia wa Kiitaliano.
Okay.
Lakini japo bosi alikuwepo ila hakuwa sana pale, manager ndio walikuwa wanakaa pale. So kaja na wale watu wanaangalia angalia. Mimi najiuliza kuna nini kinatokea, huyu mbona kavali dude ni nini yani? Mimi sikuwa najua kama ndio. Akashuka bosi wetu mmoja. Ile anashuka na karibia kufika, wale wanatoka, hawakupanda juu. Yule bosi wangu ananiambia mfalme ameshakuja. Nasema mfalme, mfalme gani? Nikamwambia kuna watu nimeona amekuja wamemulika. Kaniambia yule ni mfalme. Na sisi tulikuwa tumemwandalia juu kule. Ambia kaja wameangalia angalia. Basi Sasa tumemfurahia mfalme, kumbe mfalme kapendezewa na ile sehemu akainunua.
Wow.
Kanunua. Baada ya kununua kila mtu akapewa chake, kazi ikawa imeishia pale.
Alafu haifanyi kwa hoteli tena.
Sio hoteli tena. Ni sehemu yake tu ya kufikia.
Ya kupumzika. Mpaka leo.
Mpaka leo.
Ajira ndio ikaishia hapo.
Ajira ikaishia hapo, kibarua pale kikawa kimeishia.
Du.
Kwa hiyo nikafeli tena.
I say.
Ilivyokuwa vile nikasema basi sasa Zanzibar kwa heri, kwa sababu unaona unateseka sana yani.
Kwa heri Zanzibar.
Kwa nini? Nikaamua sasa kurudi huku. Hiyo ilikuwa 2017.
Aha. Yeah, sasa ndo kipindi hiki kile tukakutana tukaongea. Kumbe ndo ilikuwa bado mambo moto kihivyo.
Tukaongea. Lakini hatukuongea mengi.
Leo umeniambia kidogo umedadafua.
Leo nimefunguka ya.
Sawa. Sasa fast forward, kwa sababu kweli story ni ndefu na sijui nitafanyaje, lakini ningependa sana kuisikia siku nyingine. Kwenye ChillnaSky kidogo muda wetu hauturuhusu. Nataka tupeleke mbele kidogo. Sasa nimeelewa kwa nini unapambana, kwa sababu kingine ambacho unapambana, unauza biriani sasa hivi.
Sana.
Biriani unapika mwenyewe?
Napika mwenyewe.
Wow.
Ni kati ya mafunzo niliyopata chuo ya Zanzibar.
Kule kule Zanzibar. Kwa naamini biriani yako sio nchi hii.
Sio ya mchezo kabisa.
Eti eh?
Yeah. Napika biriani huu mwaka wa 4.
Wow.
Yeah, japokuwa saa hizi naona kila mtu biriani, mpaka watu nilikuwa nawapostia wenyewe pia wanapika biriani.
Yeah.
Na wenyewe sasa hivi wanapika biriani. Naona ni biashara fulani ambayo ni nzuri kwa kila mtu.
Yeah, kama watu kila wanachipukia, lakini wewe hii inatoka moyoni na pia ni mafunzo umeyapata.
Yeah. Inatoka mafunzo ambayo nimepata.
So kama nilivyokupromise kwamba very soon inabidi niagize ofisi hapa to test hiyo biriani yake Fatma.
Nitashukuru sana. Yeah. Na
Sawa, baada ya kutoka Zanzibar ulitoa Ng'aring'ari ile?
baada ya kutoka Zanzibar, nilivyokuja huku, maproducer wengi walikata tamaa, walinikatia tamaa wengi.
Yeah. Ah.
Yeah. Nilikuwa najaribu kupiga simu kwa maproducer wengi.
Yeah.
Wengi hawakuwa na imani na mimi kabisa.
Kwamba umechuja au nini?
Yeah, mtu anakwambia sauti ile, yaani hiyo ni story ya kweli. Sidhani kama una ile sauti kabisa.
Ah. Oh, I see.
Mtu anakwambia hivi live, yani kavu yani.
Kavu kavu.
Sasa nikasema kwa nini?
Ah.
Kwa sababu hiyo miaka 10 niliyokaa nimefanya nini?
Yeah, yeah.
Ila kuna mtu mmoja nilikuwa na chat naye Facebook. Sikuwa najua ana uwezo gani, kwa sababu nimepitia mambo mengi sana Zanzibar na maisha na nini na nini. Sikuwa tena nafuatilia sana muziki. Nilikuwa tu nimeconcentrate kwenye maisha kawaida.
Okay.
Ila nilikuwa nawasiliana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Mbaruk.
Mm-hmm.
Yeah. Akawa ananiambia mimi napenda unavyoimba, mimi ni producer, niko Magomeni, Dar es Salaam, siku ukija karibu, yani siku ukija tu Dar karibu muda wowote.
Mm.
Sasa nikawa nimewasiliana na maproducer wengine, siwezi kuwataja, sipendi kuweka sio kitu kizuri.
Yeah. Unawahifadhi. Mm-hmm.
Lakini wengi walinikataa.
I see.
Siku nimefika hapa baada ya kukataliwa kataliwa, nikakumbuka yule Mbaruk. Sasa nikawa naangalia anarusha kazi za wasanii wakubwa wakubwa na nini, nikasema huyu ni nani?
Mm.
Nikakumbuka, nikampigia simu, ilikuwa Jumapili. Nikaambia nimefika, niko Dar. Akafurahi sana. Nikamwambia uko Dar, basi sawa, unaweza ukaja leo. Nikamwambia, akanielekeza nikaenda. Nikaenda siku hiyo nikakutana na kina Snura, sio kina nani, wasanii wakubwa wakubwa.
Oh.
Basi nimekaa, mimi naona tu kawaida. Kwa hiyo producer anakuja kuambiwa sio nini nini. Ni producer Mofaya.
Ah.
Na ni producer ambaye
Mofaya wa moto.
kati ya maproducer wote, hata maproducer ambao nafanya nao kazi sasa hizi pia walinikataa.
Mm. Yeah. I see.
Walinikataa kabisa. Ni washikaji ndio wale tulikuwa tunaongea.
Yeah.
Yeah. Mwanao lakini hana msaada wote.
Hana msaada wote.
So nakuja naambiwa producer Mofaya ndo huyu, nasikia ngoma zake.
Like wewe ulikuwa unamjua kama Mbaru kipindi hicho.
Mbaru, kwa sababu katika ya Facebook ajiandika ni Mbaru nani sijui.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua naenda kwa Mbaru. Nafika nakutana na wasanii wakubwa wakubwa ya.
Okay, kumbe Mofaya. Okay.
So nikakutana pale na kina H Mbizo na kina nani, nikasema basi sawa.
Mm.
Kwa Pale pale wiki hiyo hiyo kaanza kutengeneza, na akaniambia saa hizi kipindi hicho kina Shilole si ndio wanawika 2017 hiyo.
Mm. Yeah.
Akaniambia tunakutengenezea ngoma ambayo usiimbe saa hizi kama ulivyokuwa unaimba.
Mhm.
Wakanirekodia ile ng'ari ng'ari kama mduara mduara hivi.
Yeah. Yeah, hatari, ngoma nzuri sana.
Yeah. Mimi wanaandika ngoma zangu zote.
Aha.
Nikakutana na H Mbizo, akaniambia mimi ndo mambo yangu, niachie. Akaandika, tukafanya na video, ikaendaenda si sana lakini tukafanya ngoma ya pili, ya tatu, lakini baadaye haikuwezekana sana kwa sababu yeye alikuwa anataka nikae lebo pale.
Yeah. Okay.
Lakini sasa kama tunavyojua sasa hivi muziki ni biashara. Biashara inabidi iende, unatoa unapata.
Mm-mm.
So hatukuweza, hatukuwa na uwezo ule.
Okay.
Nikamwambia kama vipi ni bora tu niende niangalie sehemu nyingine, lakini bado tuna mawasiliano mazuri sana mpaka leo.
Sehemu zingine mpaka leo.
Kuna kazi zangu nyingine ambazo ziko pale ya connection, hivyo tunasaidiana huku na huku.
Okay. Yeah. Mm.
Lakini shukrani, yani shukrani za dhati kabisa, kwa sababu katika maisha ukiona mtu anakukubali hata kama ulipotea au hauna kitu, kwa sababu yeye hakunijua mimi, yeye alikuwa ananijua kwa kunisikia, hakujua na maisha yangu kipindi hicho yalikuwa vipi ama vipi.
Kwake Mofaya. Mm. Oh yeah. Mm.
Yeye alijali tu kunitafuta, nataka kufanya kazi na wewe, nataka, sio kwamba alinitoza pesa ama vipi wala ya, ila wana walinikataa.
Sure. Mm-hmm. Mm. I see.
Wana walinikataa sana, ila ndio maisha tunaenda nayo hivyo hivyo.
Nani ambaye ulifanya naye shobo na Chidi?
Shobo nilikutanishwa kipindi sasa nimeanza biashara yangu ya vipodozi, kipindi niko Mkwajuni.
Ah.
Alikuwa anakuja kaka mmoja, alikuwa anajiita Suma.
Mhm.
Alikuwa ni mteja wangu sana wa perfume. Akaniambia siku moja, nimekuona kwenye TV, kuna rafiki yangu mmoja ana studio hapa katikati katikati nyuma ya Mkwajuni huko, kama kwenye kanisa la Pinda kwa nyuma kule.
Yeah.
Ana studio nzuri sana. Sasa mimi nikishavurugika na maisha, nikawa tunaambia kasa producer gani huyo yuko huko.
Mm.
Nikawa nampotezea. Ni muda mrefu sana. Kwa kila akienda akirudi, wewe vipi bwana, akanitumia biti ya kwanza.
Anakuambia hiyo. Mm.
Nikasikiliza, nikaachana naye. Akatuma biti ya pili. Siku hiyo sijui ilikuwa vipi, akaniambia leo nakaa hapa mpaka unafunga duka lako usiku tunaenda studio.
Mm.
Nikaenda, nikakutanishwa na producer Dapro.
Mhm.
Dapro ni producer fulani mzuri tu ambaye amefanya kazi nyingi, lakini alikuwa anamsimamia pia kipindi fulani Ambalulu ya zile leo atakoma, zile zote kafanya yeye.
Mhm. Okay. Hey.
Kafanya kazi nyingi sana, kazi za Young Killer sasa hivi amefanya.
Uh-huh. Mm. Ah, Da Pro, yes.
Dapro ya
Jina limeclick. Hata hizi za juzi ya hasira za Young Killer zile kafanya yeye.
zote kafanya kazi kali, ni producer mkali sana.
Yeah. Kabisa kabisa.
So nikaenda kakutana na Dapro.
Mm.
Sasa huyu alikuwa ananiita.
Eh.
So nimefika nikawa na idea yangu, katengeneza beat vizuri. Sasa tukawa tunawaza tumweke nani mule.
Mhm.
Akaniambia kwa nini usimtafute Chidi Benz? Unaiva naye? Nikaambia ya, anaiva naye. Na siku kama wiki hivi Chidi alikuwa anakuja sana dukani kwangu.
Okay.
By that time alikuwa anaumwa kwa sababu Chidi mbali na muziki na nini, yani ni mshikaji wangu sana.
Oh.
Yani sana kabla, yani tangu kipindi naishi Zanzibar alikuwa anaweza akaja labda na girlfriend wake, wanakuja wananitembelea kule shamba hivyo, yani ndio tulivyokuwa tunaishi na Chidi.
Mm. Oh yeah.
So baadaye nikasikia kaingia kwenye matatizo, nikahofia kidogo kiukweli.
Mm. Mm.
Lakini baadaye sijui ilikuwaje, sijui alijuaje ofisi yangu iko wapi, alikuja, yani unashtukia tu mtu, na ndio kipindi kile na matatizo sana.
Oh.
Yani ile akipita kila mtu yeah.
Anamkwepa.
So kaja, nilishtuka kwa sababu hata mwili alikuwa nao ya kakonda, yani dhoofu ile.
Alikuwa amebadilika kakonda.
So kaja nikamkaribisha hivyo hivyo. Tukapiga story, kafika time akaondoka zake kama mara mbili mara tatu. Sasa ila alivyonipa idea ya Chidi nikasema, ila akaniuliza ataweza kweli vile alivyo? Akasema Chidi ni Chidi hata iwe vipi, ila sijui, sijajua ni vipi.
Yeah.
Japokuwa watu wengi niliwashirikisha kwamba nataka nifanye na Chidi,
Walikudiscourage eh?
atakuzingua sijui nini nini.
Mm, mm.
Siku hiyo nikampigia simu, akaniambia fresh, hamna shida. Akaja. Katoka pale dukani kwangu tukaenda studio, tukafanya kazi. Kwanza kabla ya kufanya kazi akaniambia naomba na kuomba kwa heshima nikuandikie hii kazi.
Mm.
Yeah, so idea ya beat na nini na melody nilitoa mimi. Akaandika mwanzo mwisho. Basi tukafanya kazi sana sana.
Aliua bonge ya verse, Chidi kaua verse mle.
Sasa kwenye video akafanya yale mambo yake.
Naona hayumo. Oh.
Yeah.
Ndio maana hayumo kwenye video.
Hakuwemo.
Yeah.
Yaani naweza kusema alizingua last minute.
Mm. Oh.
Japokuwa yani namfeel sana, ni mwanangu sana Chidi, yani sana sana sana.
Yeah. Okay.
Doesn't matter ana nini, anapitia wapi, mwanao kama ni mwanao ni mwanao.
Oh yeah.
So maisha yako hivyo.
Okay.
So tukafanya ile kazi, shobo ilienda.
Mm.
Ilienda. Japokuwa bado mimi sina nguvu mwenyewe.
Sure.
Na sasa hivi muziki lazima upush kwa njia nyingi sana.
Mm. Oh, kabisa kabisa kabisa.
Mimi kama mimi siwezi.
Mm.
Ninachoweza mimi ni kuprovide kazi nzuri kwa mashabiki tu.
Bas.
Nguvu bado sina.
Yeah.
So iliendaenda hivyo. Baada ya shobo nikafanya tena kazi nyingine inaitwa Nipende.
Mm.
Nipende haikuenda sana kwa sababu sikuwa na nguvu hata ile ambayo nilikuwa nayo kwenye shobo.
Okay. Kwenye shobo.
So haikuenda. Baada ya hapo nikakutana na Mansuli. Alikuwa anataka kufanya kazi na mimi. Akaniambia na kazi Studio 4.12 kwa Duli.
Mm.
Nikamwambia sawa, hamna shida. Tukaenda kwa Duli, tukafanya kazi yake. Baada ya kufanya kazi, unajua baada ya kazi kuna story story, eh?
Yeah.
Story, unamjua Duli anapenda kuongea story, tukasikilizishana kazi za zamani na nini na nini. Akawa anasikiliza beat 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 beat. Kafika kwenye beat moja nikamwambia Duli hiyo naitaka.
Mm.
Ah, sikupi. Nikamwambia naitaka, sikupi. Hivyo hivyo. Mpaka nikaondoka hajanipa hiyo beat.
Uh-huh.
Ya, kesho yake kanipigia simu akaniambia uko serious unaitaka ile beat? Nikamwambia ya, naitaka. Akaniambia basi sawa. Unaweza ukaja tukafanya. Tukafanya.
Mm.
Mpaka naenda siku hiyo sikujua kama na yeye anaweza kukubali kufanya kazi na mimi kwa sababu ya kuzinguliwa na Chidi.
Mm. Okay.
Sema wanamuziki wa zamani kaka zetu hao. Ya, lakini nilipofika akaniambia ila naomba nikuandikie.
Uh-huh.
Nikamwambia sawa. Kaandika, nikajua mimi naimba mwenyewe. Kumbe na yeye anaingiza verse, kitu ambacho ni kikubwa sikutegemea.
Yeah.
Yeah, so ndio hii kazi ambayo nabembelezwa, kazi yangu mpya ambayo ina wiki moja tu ya sikutegemea kwa sababu Duli, nakumbuka mimi kipindi niko mduli, kipindi niko mdogo, Duli yeye ndo alikuwa na wika na zile nyambizi na nini, tulikuwa tunatoroka na Hardman tunaenda kuangalia show kwa inaitwa ni Lang'ata sijui pale Kinondoni Muslim makaburini hivi upande huu.
Na bembelezo. Wow. Sure. Mm. Mm. Hatari. Mm. Mhm. Sisi watu wa mkoa tunajua basi hivyo viwanja zamani. Ni watu wa Kinondoni nyie.
Sisi wa Kinondoni tulikuwa tunatoroka tunaenda kwa kuna kigeti na madirisha fulani yana nondo hivi, kwa unachungulia unaona Duli kazungukwa na watu.
Eh. Eh. Mhm. Duli na yeah.
Hakukuwa na stage, sikumbuka huko kuna stage, kwa unasimama katikati unaimba watu wamekuzunguka.
Okay.
Yeah, so Duli alikuwa ana perform, tunachungulia tunasikia raha. Kwa hiyo kitendo cha Duli kuingiza verse kwenye ngoma yangu, heshima kubwa sana sana.
Na bembelezo na heshima kubwa. Yeah. Yeye ndo katengeneza beat pia.
Kila kitu katengeneza yeye
Okay. Naona amekuwa serious sana kwenye upande huo wa production.
sana, kwa sababu ukisikiliza ile beat ni kali sana.
Yeah. Amazing song. Na video kafanya nani?
Video kafanya kila mmoja nilipokutana naye ni story, lakini video kafanya producer director mmoja anaitwa Ntuli.
Ah, yeah. Okay.
Ehe, Ntuli.
Ntuli namfahamu mimi au?
Ntuli huyo, Ntuli ya Mando huyo huyo.
Yule kwa Clouds? Ah.
Ehe, kafanya.
Wow.
Ehe.
So kazi mpya ya Fatma inaitwa Nabembelezwa. Ndio kama ulivyomsikia amekuwa muwazi kabisa kwamba nguvu sio ile alionayo kama ilivyokuwa zamani. Sasa hivi unajua masuala ya social networks na nini nini, vitu vingi. So ni sisi na wewe ndio ambao tunaweza tukaipa nguvu zaidi kazi yake, kwa sababu ni kazi kali, na kwa wale ambao wanamfahamu Fatma, like amekuwepo kwa kipindi kirefu sana na sasa hivi she's back kwa nguvu zaidi pamoja na mishe zingine zinazoendelea.
Nguvu.
Lakini muziki ndio hivyo, ni kitu anachokipenda na sidhani kama utaacha soon. Bado utaendelea kupambana.
Nimejaribu, ni kitu ni sumu kali sana.
Umejaribu kuacha umeshindwa. Yeah.
Sumu kali sana kwa sababu ni kitu ambacho nikiwa na stress zangu kinanisaidia.
Mm. Oh, okay. Kama therapy fulani.
Kinanisaidia kurudi tena. Yes, ni kama therapy fulani.
Yeah.
Inanisaidia.
Mm.
Nimejaribu sana kuacha kiukweli, sana sana.
Okay, yeah. Mm-hmm.
Lakini uzuri wa mziki sio uraibu unaodhuru, bali ni uraibu unaoponya, na of course ni talent na pia ni biashara.
Sana. Yeah.
So mi nashukuru sana Fatma, na ile story yetu ile sijui nitakuconvince vipi tukae tu sasa bila kujali muda unisimulie vizuri, kwa sababu nahisi kama kuna vitu vizito sana vilitokea katikati pale.
Sana.
Yeah.
Vitu vingi sana.
So nitakusumbua kidogo na siku kuwa na mzuka tutaongea labda wakati unatayarisha biriani yako nyumbani, au sio?
Sawa, nitashukuru.
Fatma, mimi nashukuru sana leo. Kama una jambo lolote la kuambia mashabiki zako, hebu ongea nao.
Mimi kwanza nawashukuru kwa sababu nilivyorudi mimi sikuwa sana kwenye hizi social media na nini, sikuwa sana kwa kipindi cha nyuma, lakini kwa kuwa sasa hivi natakiwa hivyo, kwa hiyo nimeingia.
Yeah. Kabisa, kabisa. Yeah. Yeah.
Nimeshukuru kitu kimoja kutoka kwa mashabiki kwamba sikuwa na ulazima kujitambulisha au kujikumbusisha sana.
Yeah.
Kuna watu wengi wananifuatilia sana kuanzia kipindi hicho. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana.
Enzi za Alfa Alif kwa ujiti.
Alif kwa Ujiti.
Yeah.
Watu wengi wanapenda sana Ino Mike, ile nyimbo sijui ina nini.
You know, Mike, yeah.
Sijui. Alif kwa Ujiti yani ndio nyimbo sijui kwa sababu gani. Yani sijui mtu tu, yani mtu tu wewe juzi tu kuna mtu kaniambia wewe si ndio mdada wa Ino Mike.
Nzuri.
Enzi hizo. So hizo kina unapendwa nini?
Oh yeah.
Yani hizo kazi watu wanakumbuka sana na wananipa support sana.
Sana sana.
Yani nashukuru kama hii nyimbo ya sasa hivi ni nyimbo ambayo nimetoa kiukweli. Ni nyimbo ambayo nimeitoa kipindi nguvu zimeniisha.
Oh.
Sijui unanielewa nikisema hivyo. Lakini wananipa nguvu wao kwa sababu naona inasogea, yani na appreciate sana kwa hiyo.
Sure. Sawa sawa.
So mimi napenda tu kuwaomba Watanzania kwamba waendelee kunipa nguvu hiyo.
Yeah.
Ya, kwa sababu unapoona mtu anafanya kitu kwa kupenda, kwa mapenzi yake, kiko moyoni, mpe support azidi kwenda mbele.
Kweli, kweli.
Yeah. Hicho tu.
Basi ni kitu kizuri sana hicho ambacho utakifanya, au sio? Instagram ni Fetty Sley, inaandikwaje?
Fetty Sley, Instagram ni official Fetty Sley.
Official Slay. Okay.
Official kama official, Fetty ni Fetty
E Y.
S-L-E.
Sio A, ni E Y.
A, sio A. Watu wanaandika Slay ya Slay Queen, hapana.
Okay. Oh yeah.
SLEY.
Okay.
Hilo ni neno moja. Facebook, Facebook unapatikana kwa Fetty Sley, neno moja.
Okay.
YouTube unaandika Fetty, unaacha nafasi, unaandika Sley.
Aha.
Yeah, unakuwa unanipata.
Haya. Basi asante pia kwa kuwa nami pia hapa kwenye ChillnaSky. Frederick Bundala ndo jina langu. Hadi siku nyingine tena tutakapokutana hapa hapa. Kwa heri.